Letu la Afrika linakithiri kwa vita, linaongoza yani kwa vita.
Miaka yote historically Africa imejulikana kwa vita, apartheid, colonialism, watu wanagombania uhuru, na mpaka leo bado Afrika na vita. Zaidi ya nusu ya nchi yake 53 zimekuwa katika vita au vimetoka kwenye vita. Kwa nini?
Nadhani swala la msingi hapo kutokuwepo na demokrasia ya kweli. Hakuna demokrasia ya kweli ambayo inaweza ikaruhusu watu wakawa na uhuru wao kwa kuchagua viongozi wao. Kwa mfano, kuchukulia mfano mzuri tu Ivory Coast kwa sasa hivi. Nataka kuingia katika machafuko kutokana na hakuna demokrasia ya kweli. Mshindi anapatikana lakini mshindi hawekwi, anaweka mshindi mwingine. Na kitu kingine hapa naweza nikasema ni ile hali ya kutopata elimu, kwamba mtu ameshindwa kupata elimu, unakuta nchi nyingi zinakuwa zinapata machafuko. Mfano mzuri Kenya tu hapa katika ule uchaguzi uliofanyika 2008 watu wamekufa wengi kutokana na demokrasia hakuna.
2008.
Swala la msingi ni demokrasia hakuna, na hakuna haki na usawa.
Kutokana na swala zima la demokrasia kama tulivyosema kwenye chaguzi zetu hivi, kumekuwa viongozi ambao wako madarakani ambao wanagombea na wale wapya sasa hawataki kutoka madarakani. Hatuna haja ya kutaja Zimbabwe, Kenya, sasa hivi pia tunaona Ivory Coast. Kimsingi ni swala la demokrasia, watu wameshindwa kuathia kwenye zile democratic government, sasa hivi wanang'ang'ania madaraka. Kitu kama hicho kinaweza kawa tatizo kubwa.
Economically kuna sababu gani? Je, ni hizi nishati? Kwa sababu Afrika tumebarikiwa na minerals na nini, na ndio sababu ya kupigana.
Watu wanaona uchumi wa nchi upo, lakini hawaoni matunda ya ule uchumi wanaouona. Kwa mfano Tanzania, ndio sisi tunajiona kama tuna amani, lakini hakuna amani ndani yetu. Tunatandikana kila siku, kila kukicha, kwamba ukiangalia Tanzania ndio inaongoza au ndio inaozalisha nchi pekee kwa kuzalisha madini ya Tanzanite.
Tanzania.
Lakini ukitazama pamoja na madini yao kuzalisha Tanzania peke yake, na yana thamani kubwa sana, lakini mpaka leo huwezi kuona thamani ya Tanzanite katika nchi yetu. That's why inakuja kupelekea vita katika nchi kama hizi. Lakini kitu cha msingi kabisa ambacho mimi naweza nikafikiria ni kwamba ni kwa kitaalamu au katika nani, pia tunaweza kusema kwamba kitu kimoja kinaitwa colonial legacy.
Colonial legacy,
Colonial legacy. Kwamba kitu kama colonial legacy, kuna mbegu
mabaki ya ukoloni.
Mabaki ya ukoloni.
ndio mabaki ya ukoloni. Kwamba hawa wakoloni walipandikiza mbegu fulani ambazo walitambua kwamba hizi mbegu zinaweza kuwa ni msaada katika maendeleo ya wao. Kwamba tukiweka hii mbegu basi inaweza kuwa ni msaada hapo kwetu, kwamba chochote kitu tunachokisema basi kitatekelezwa. Na inapofikia kwamba wanapofikia yale matamko ya kutekeleza mambo yao kwa wale watu au kwa yale mabaki yao walioachiza, au kwa lugha nyingine wanasema wale wanoko, kwamba wanapofikia tu wale wanoko wameshindwa kutekeleza mambo yao na wao wanashinikiza kutekelezwa kwa mambo yao, ndio hapo wanakuja kutokea kwa mgongano baina yetu sisi na wale na
Kwa hiyo una insinuate kwamba kuna mkono wa watu wa nje kwenye vita vya Afrika.
kuna mkono mkubwa sana katika nini wa watu wa nje. Ndio maana hata sisi hatuna silaha, silaha tunapata kutoka nje, ndio maana tunatandikana.
Je, unakubali hiyo kwamba silaha zinatoka nje, vita vya Afrika vimechochezwa na wengine
Watu wa mataifa yaliyoendelea yanatutumia sisi wa Afrika kugombana sisi kwa sisi, alafu wanajifanya kwamba wanakuja kutoa misaada ili iwe njia pekee ya wao kukubali kile wanachokitaka. Kwanza waje kuwekeza katika nchi zetu za Afrika kwa kuweka mikataba iliyo feki ili kusudi watu wanyonye sisi rasilimali zetu. Alafu pili, wanatumia viongozi waliopo madarakani katika kuwanyonya Waafrika wenyewe.
wenzao?
Kwa sababu gani? Wanataka wale wa viongozi waliopo madarakani wawe kama njia ya kuwaconvince wale Waafrika, yaani wananchi wa nchi husika, ili kusudi kuweza kukubali matakwa yao. Kwa mfano, nchi kama China ni nchi ambayo imeendelea sana duniani.
Mbona wapigani?
China hawapigani, lakini kule China ambako inafanya biashara zake, nchi zile zinapigana. Kwa sababu gani? China ni mjanja, anachotaka yeye pale ni biashara, lakini haipo kwa ajili ya kusaidia wewe uondokane na ile vita. Yaani anakuambia anakuletea msaada, anakuletea sio watu kutoka Umoja wa Mataifa waje kufanya nini, lakini wale watu wanaokuja pale yaani ni kama tu njia ya kukuficha wewe usione nini kinafanyika pale.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Kongo karibu watu milioni 5 wamefariki kwenye vita vyao hizi. Kila Kongo tumezoea toka 98 kuna NGO inaitwa IRC, International Rescue Community.
Ambayo imetoa statistics kwamba karibu Wazaire, watu wa Kongo milioni 5 wamefariki katika vita vyao. Sasa Waafrika hatuna uchungu hivi au tumezoea vita? We just wakorofi, tumezoea damu. Wanasema kwa sababu nchi watu wenye weusi wanaoishi karibu na equator tuna damu inachemka, let's kill each other. Eh?
Lakini kidogo namba nikurudisha nyuma au niendee hapo moja kwa moja. Umesema hatuna uchumi. Sasa inaleta shida sana kuona kwamba kuna point moja mwenzangu ameongea kwamba viongozi wengi wa Afrika wanang'ang'ania madaraka, hawatoki. Sasa hawa watu unasema kwamba hatuna uchungu, ni kweli uchungu tunao, lakini huu uchungu ambao tunao ni uchungu wa nchi yetu. Sasa watu kwa mfano kama Wakongo wangeweza labda wangepata uchungu wa nchi yao iwapo tu pale serikali ambao wangewachia madaraka. Sasa serikali nyingi haziachii madaraka, na kwa sababu haziachii madaraka, kwa mfano kama nchi kama Kongo ni nchi tajiri sana kwa almasi, unaona dunia nafikiri.
Diamond, yeah.
Sasa wao wanakuwa at least yale madini wapate jinsi ya kuyapata, hawayapati, yani hawajui hata yale madini yanatokaje Kongo kwenda kule nchi za nje, hawajui yale madini yanaletea nini. Wanafikiri ndicho kitu ambacho kinawasukuma, kinazidi kuwasukuma wao kupigana wao kwa wao.
Lakini Rwanda jirani yetu hapa 94 walikufa zaidi ya watu milioni 1, milioni ngapi walifariki? Uchungu hatukuona. Tanzania tulikuwepo hapa 96, 94 wote tulikuwa hai hapa.
Na Burundi, Rwanda na Burundi ya.
Na Burundi, Rwanda na Burundi exact. Kwa nini Afrika tena kusaidia? Lakini Marekani watu 27 wamezama kwenye mgodi Chile, Europe nzima watu wamechukua mpaka wameenda kutembea Marekani wale waliozama kwenye mgodi.
Tena inakuwa story
Akifa Marekani mmoja anatangazwa CNN, yani watu ni kwamba tu Afrika tumezoea hii conflict.
nchi nyingi,
Afrika kwanza, kama tulivyorudi mwanzo kwamba kiuchumi, uchumi kwanza tuko chini. Alafu tukirudi kwa Kongo, kwamba naomba nirudi Kongo, kwamba tukiongelea swala la Kongo kuuana ni swala ambalo lipo na litaendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Limejengeka katika misingi kutoka zamani. Kwanza tukirudi kwa Patrice Lumumba. Patrice Lumumba amekufa akitetea Kongo, lakini kufuatana na colonial legacy kama alivyokuja wakasababisha mpaka uwao. Amekufa Patrice Lumumba, alafu sasa wanaohusika katika vita ni nani? Tukirudi Kongo, unakuta anayehusika katika vita ni mtoto mwenye miaka 10 anaenda mpaka miaka 20. Huyo mtoto ajira yake kubwa imejijenga kwenye vita. Sasa leo hii ukamwambia wewe mtoto acha vita, atakula wapi? Amesoma wapi? Atafanya kazi gani? Wakati kazi yake aliajiriwa na vita na ndio alichokuwa nakula.
Sasa basi niwape comment tu ambao tulikuwa tunafanya research bibi. Watu wa nje wa Marekani na watu wanao report on African issues wanasema kwamba Afrika hata sio vita. Kwa sababu kwenye vita kuna objectives, kwamba tunapigana, tukiteka nchi hii tutachukua hii. Afrika imekuwa kama a sport, kuuana, kupigana imekuwa kama hobby. Kwa sababu ukiangalia kuna vile vita ambavyo kuna a lot of ubakaji. Kwa sababu soldier anakuwa trained kwamba wewe utapigana na mwanajeshi mwenzako, sio kupigana na civilian. Mtu ambaye anamchukua mwanamke wanachomeka mtutu sehemu ya siri na kuvuta trigger na kuua, huyo sio mwanajeshi.
ukatili wa kijinsia, sio mwanajeshi.
No, that's the thing. Kwa sababu Afrika sasa imekuwa ukienda huko sehemu za Kongo, hao watu hawapigani na watu, yani wanachukua mwanamke wanambaka, wanamchana, wanampiga. Sasa why do we have vitu kama hivyo ambavyo hata sio soldiers tena? Kama ni vita, kama unagombania uongozi, democracy, unapigana na wanawake, thousands of women ambao tunaua.
Ukiangalia katika vita nyingi sana ya Afrika, tena wanaofanya hivyo la kushangaza ni askari wa serikali, sio hata waasi polisi Kwa mfano ukiangalia kama Kongo, wakati wanakaribia kumkamata nani, kulikuwa na mwasi mmoja hivi amekamatwa na Rwanda, walioonekana wakifanya vitendo vya unyama ni askari wa serikali, na mpaka sasa hivi wanafanya.
Naam. Eh? Sio gorilla, sio watu wa porini. Unyama. Kwa nini?
Sasa jiulize sasa, askari wale ambao wana wajibu wa kulinda wananchi ndio wanaofanya vitendo hivi hapo. Kwa sasa hata ukiangalia hata huku kwetu mambo ni yale yale, kwamba polisi baada ya kupambana na watu ambao labda wanasadikiwa kuleta fujo, anapambana na watu ambao wamekuta wamekaa chini, yani watu ambao hawana effect katika nani.
Tukiangalia historia imeenda, tumeona Kenya 2008, sasa hivi je, Tanzania inaelekea huko?
Kama haki na usawa hautokuwepo kisiasa, kijamii, kiuchumi, lazima tunaweza tukaenda huko, na mimi huwezi kuombea kwamba hicho kitu yani kifanyike, ila mimi nahisi kwamba yani tusichukulie kawaida.
Haitakuwepo kiuchumi. Tusichukulie poa yani. Okay.
Kuna kitu kinaitwa spirit of tolerance. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakitolerate, wakitarajia kuna mambo yatekelezwe na serikali, lakini serikali inashindwa kutekeleza. Haki ya msingi ya raia inakandamizwa, unachotaka uweze kupewa na serikali yako upate. Kwa hiyo tunavyoendelea, muda sio mrefu, mimi natarajia vita itakuwepo kama serikali haitaweza kubadilika na kuacha msimamo ule mbaya.
That's a very strong comment. Daladala inawakilisha hisia za Tanzania. Very strong comment. Tufanye nini sasa? Sisi ni watu wa amani, tumeona Afrika vita vimetokea, vinaendelea. What do we do haraka haraka?
Viongozi wanatakiwa wajibike. Ujue kwamba unachaguliwa kuweza kutimiza mahitaji ya raia, lakini unapoenda madarakani kuweza kujilimbikizia hela, kujitimizia yale ambayo unasikiliza mwenyewe, au kuwasaidia wale watu wa nje waliokuweka madarakani, itasababisha vita iweze.
Safi. Brother.
Kiongozi anapochaguliwa ule ni mkataba kati ya raia na yeye aliyewekwa pale kwenye madaraka yale.
Kwa yule aliyewekwa pale asipofuata zile principles za mkataba, matokeo yake ni kwamba yule ambaye anakandamizwa raia sasa atakuja na strategy mpya ya kudai haki yake. Tanzania hilo ndio linalokuja kutokea, sababu tayari watu wameshapata uelewa, wameshajua kwamba haki yao inaminywa, na kama haiminywi inachukuliwa kabisa. Sasa the ongoing process inaweza ikasababisha vita kwa nchi kwa wakati unaokuja.